Leo tumehudhuria katika futari ambayo imeandaliwa na watumishi wa mamlaka ya bandari ambao wamewaalika vituo vitatu vya watoto yatima ili tuweze kufuturu nao. Katika futari ya leo imechangiwa na pesa zetu wenyewe, za wafanyakazi wenyewe, tumejichangisha na kufanya shughuli kama leo. Kwanza nawashukuru sana wafanyakazi kwa moyo huo wa kutoa na kuweza kuwakaribisha mayatima na kufuturu nasi. Pia nawashukuru wamiliki wa vituo hivyo na kukubali kuja kufuturu na sisi, kwani kufuturu nasi kumeleta baraka katika maeneo yetu ya kazi. Na tukio kama hili halitoishia katika mwezi wa Ramadhani tu, bali litakuwa linaendelea katika miezi mingine ili kuweka ukaribu na kuwajengea, kuondolea upweke ambao walikuwa nao.
Mwaka huu tulikuwa tumelenga bajeti ya watu 500. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, nadhani unaona watu zaidi ya 600 ambao wameitikia. Kwa sisi kama kamati ni jambo jema sana. Unapoita watu wakakuitika, unamshukuru Mwenyezi Mungu. So kila mmoja na jukumu lake na kila mmoja ameandaa iftari nyumbani kwake. Kwa kitendo cha kuacha majukumu ya kuja kuungana na sisi, tunasema Mwenyezi Mungu atubariki na awalipe kila lililo la heri. Baada ya iftari tuna zawadi katika vituo vyote vitatu. Watapata chakula kwa ajili ya siku ya Idi. Lakini chakula mnachokiona pale, mboga hamuioni. Tutawapa bahasha yenye thamani ya shilingi 200,000 kila kituo kwa ajili ya kununua mboga. Lakini tuna magodoro 11 ambayo unayaona pale. Haya yalikuwa na uhitaji maalum. Moja kati ya kituo kimoja katika hivi vitatu walikuwa na uhitaji wa magodoro. Tumejalia kwenye bajeti sehemu ya kamati tumeweza kununua magodoro. Zawadi imekwenda takriban kwenye 3,800,000. Lakini chakula pamoja na vitu vingine wastani wa bajeti milioni 14 hiyo tufanya tufike hapa pamoja na wewe.
Tunachukua nafasi hii kuwashukuru sana uongozi mzima, wafanyakazi pamoja na wadau mbalimbali. Mungu awabariki sana na Mungu awazidishie kwa hiki.